Jibu watu kwenye comments.
Unajua mtu saa ingine anavyokutumia message anahitaji kusikia respond yako. Tunatamani kuwa tunajibu wote, lakini kiukweli uwezo huo hatuna. Kwa hiyo inatokea tu siku bahati ya mtu uko idle na unaamua tu umjibu na yeye ajisikie vizuri. Kwa sababu tusipojibu pia wanatuambia hatujibu. Kwa hiyo unapopata nafasi unatoa jibu.
Kwanza hongera sana kwa kuwa mama. Unajisikiaje kuwa mama na before ulipokuwa hauna mtoto na nini?
Asante, nashukuru. Najisikia vizuri sana sana. Mabadiliko ni kwamba tu majukumu yameongezeka, namna ya kuchukulia vitu imeongezeka. Sasa hivi unawaza lako na la mtoto. Zamani ilikuwa unajiwazia tu wewe mwenyewe, lakini sasa hivi inabidi you think for two.
Okay.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo kwenye comment unapita na kuta watu wamecomment sana ni kwamba Lulu amepata vitu vitatu kwa haraka sana. Duka, G, mume.
Sio kwa haraka. Nadhani pengine watu wanakuwa ni wasahaulifu mapema. Sijapata mume kwa haraka. Nimekaa na mume wangu kwa zaidi ya miaka 4, pengine ndo tukaoana. Huwezi ukaita hiyo haraka. Ni kwa sababu tu labda vimetokea kwa mfululizo ndio maana unaweza ukahisi haraka. Lakini pia nimekaa na mume wangu kwa kipindi chote hicho, hatukuwahi kuamua kupata mtoto, lakini now it's the right time. Nadhani tu umekuwa ni muda wa Mungu kwamba vitu vimefunguka, vimeenda vyote pamoja. Yeah.
Watu hawakuoni sana kwenye shughuli za wasanii wengine labda kuattend.
Ndio, ndio.
Huoni hawakualiki ama wewe mwenyewe umeamua tu keep private?
Wapo ambao wananialika, wapo ambao hawanialiki, na mara ya mwisho nilikuwa kwenye shughuli ya mtoto wa Petit Imani. Kama ukinialika na nisipotokea, mara nyingi inakuwa nina sababu na ninampa mtu hiyo sababu, lakini kwa wengine pengine hawanialiki.
Labda siku itatokea labda shabiki mmoja utakuja kumpa zawadi ya simu labda ya Tecno.
Nitaongea na uongozi na we'll see about that. Yeah.
Tuna kitu.
Labda.